Karama. Pana tofauti ya nini?
Ya karama, bali Roho ni yeye yule.
Sasa unataka unilazimishe nioperate kama unavyotaka wewe, kana kwamba umenipa karama wewe. Pana tofauti ya nini?
Ya karama.
Kwanza lazima uanzie hapo. Kwa hiyo kama kuna tofauti ya karama, usinyoshee watu vidole. Tuko pamoja? Mimi nataka wewe hapa, kwa sababu utaenda. Aliteka mateka, akawapa wanadamu vipawa.
Akawapa wanadamu vipawa, naye alitoa wengine kuwa mitume
Ndio wa kwanza, ndio wa kwanza.
na
Hiyo sio swala la kujiita, kuna kitu kinawekwa ndani. Wa kwanza ni nani?
mitume
Ni tume. Ndio inafuata sasa huduma ambayo ni jitu inaitwaje,
na wengine kuwa manabii.
na wengine kuwa manabii. Sasa kwa nini wewe unawaita manabii wa uongo wakati yeye Bwana ndiye kaachilia hicho? Hawa manabii wa uongo hao. Kwa hiyo unapingana na kile ambacho, hebu soma tena, alipopaa juu teka mateka akawapa wanadamu,
Alipopaa juu aliteka mateka, akawapa wanadamu vipawa,
akawapa wanadamu vipawa,
naye alitoa wengine kuwa mitume
naye alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii
na wengine kuwa manabii na wengine kuwa wainjilisti
na wengine kuwa wainjilisti, yaani wachungaji mwishoni mwishoni kabisa huko, na walimu wao wanaongea lugha moja.
na wengine kuwa wachungaji na walimu.
Mara mitume wa mandazi, sasa unachunga keki. Kisa tu kwa sababu kuna mtu fulani kaharibu, kisa tu kwa sababu kuna mtu fulani katenda dhambi. No, hatuwezi kuitukana kiwanda. Kwenye mabati huwa kuna legend inapatikana. Sema yameisha, lakini tutaona mwishoni maji yameisha na amelazwa kwenye kijiti. Akaenda akakaa mbali mbali naye kadiri ya mtupo wa nini wa mshale, maana alisema nisimwone kijana akifanyaje, akifa. Naye akakaa akimkabili. Akapaza sauti yake akalia. Mungu akasikia sauti ya nani? Ya kijana. Malaika wa Mungu akamwita Hajiri kutoka wapi? Akamwambia, una nini Hajiri? Usifanyeje sasa? Maana Mungu amesikia sauti ya nani? Ya kijana huko